Nasi Emmanuel.
Ulisema katika neno lako
Ulisema utatuacha wala hutatupungukia, utadumu pamoja nasi Emmanuel.
wala Emmanuel.
Jina la Bwana libarikiwe. Naona Mungu ameipendelea Dar es Salaam, kuna hali nzuri ya hewa, na mtu akisema anaogopa kufunga kwa sababu ya joto, basi ana yake. Bwana asifiwe sana. Lakini hali nafikiri Mungu ameishusha kwa neema yake. Amen. Nataka nishirikiane na neno moja fupi tu katika ile Samueli wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 8, mstari wa 8 na wa 9, mstari wa 8 na wa 9,
Amen. Samuel kwanza.
wa 8 mpaka 11 ya.
Amina. Samuel kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 11. Biblia inasema, Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake.
Jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 11, akaweka nadhiri. Naomba iko kitu kishiki kidogo. Na ule mstari wa 8, Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Amen. Elkana alijaribu kutumia kila aina ya njia kumliwaza mkewe. Sema amina. Amen. Lakini maumivu aliyokuwa nayo Hana, ambayo alikuwa anayapata kwa Penina, yani mke mwenzie, yalikuwa ni mazito nini? Mazito sana. Kwa hiyo ukisoma vizuri Biblia, hata kama kulikuwako na vizawadi zawadi fulani hivi, alikuwa anampa Hana mara mbili zaidi. Lakini zile zawadi nazo hazikuweza kuondoa maumivu na uchungu aliyokuwa nao nani? Hana. Na hapa Elkana ndipo anajaribu kusema, jamani, mimi si bora kuliko, sema amina. Kwa sababu mawazo ya Hana yalikwenda mbali zaidi, yalikwenda mbali zaidi. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba hana nguvu na Elkana, lakini akiwa na mtoto atakuwa na nguvu naye. Amen. Kwani kuna wangapi leo huko ukiangalia huko mitaani unakuta binti anaweza akafika sehemu akapewa maneno mazuri mpaka akawatimua kabisa kwenye mawazo yake wazazi wake, akijua hapo amefika, lakini akivutwa akivutwa vutwa, baada ya miaka 5 anaachwa kwenye mataa ya ubongo. Alafu unaona anashika kichwa tu, yule mtu amenidanganya hivi hivi na hivi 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 na hivi. Nafikiri Elkana huyu Hana aliona mbali sana. Alikuwa amejua bwana, pamoja na maneno mazuri yote anaendeleza huyu mtu na pamoja na zawadi anazonipa, lakini nahitaji nionane na Mungu ana kwa ana, ya kwamba hata kamba likibumbuluka mimi ninapo sehemu ya kushika. Hakutaka kusimama kwenye maneno ya mtu. Sema amina. Sasa uchungu na maumivu yake yalikuwa ni makubwa mno. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye jambo, yani hata jirani yako, hata rafiki yako, hata mtu ambaye unayemwamini hawezi akabeba maumivu yale.
Anaweza akajaribu akakutia moyo kwenye kila njia, lakini hawezi kuyabeba hayo nini? Maumivu. Wewe unatakiwa uyabebe na kuyaleta wapi? Madhabahuni. Kuna wakati inabidi ujisimamie mwenyewe. Hana alikuwa ametulia. Hana alisikia kebei za pembeni. Hana aliyepokea maneno mazuri yote kutoka kwa mumewe, lakini yeye hakuangalia yale maneno, aliangalia future iliyoko mbele. Sema amina. Na jinsi ambacho alichotaka, ndipo akasema hapana, pamoja na maneno yote mazuri, sema amina, pamoja na kila kitu, mimi nitakwenda madhabahuni. Sitazunguka tena kwa manabii huko, manake wataniliwaza, ngojea ngojea, mimi nataka nimuone mwenyewe Bwana ana kwa ana. Ana kwa ana. Akaamua kwenda wapi? Madhabahuni. Na alipofika madhabahuni, inaelekea kwamba alikuweko kwa masaa mengi sana. Amen. Kwa sababu hakungojea tena. Naamini ya kwamba kuna watu walikuwa wakimfanyia maombi, na kama kulikuwa na manabii alipita nyumba kwa nyumba, lakini yote yale maneno ya faraja hayakusaidia. Alisema mimi hapa nataka nikutane na Bwana ana kwa ana. Ana kwa ana. Sitaki mtu yeyote anibebee, nitabeba mwenyewe. Kwa sababu maudhi ninayoyapata ninayaelewa mimi mwenyewe. Mchanganyiko wa mawazo ninao mimi mwenyewe, yanayonisibu ndani hakuna anayajua. Sema amina. Hivyo mimi nitayapeleka mwenyewe madhabahuni, na hii ndiyo faida ya kujipeleka mwenyewe mbele za Bwana. Na hata Yesu alisema nitwikeni fadhaa zenu nami nitapumzisha. Sasa wewe unamtwika mwingine akupelekee, atapeleka kwa uzito unaotakiwa. Ndio maana unakuta maombi yako mengi mengine yamechelewa kuja kwa sababu hayajaenda kwa uzito unao nini? Unaotakiwa. Lazima wewe mwenyewe upeleke kwa uzito, kwa sababu Mungu anapokuangalia wewe haangalii sauti tu, Mungu ninaomba hiki na hiki, anaangalia mpaka na sura yako na mwenendo wako jinsi ulivyopigika kutokana na hitaji hilo. Sasa wewe umechukua hitaji lako umempa huyo, mwingine anaenda kuomba huko anajua hiyo kitabu, Bwana Mungu nimekuja kwa ajili ya fulani, alafu nani yeye anataka kuangalie jinsi ulivyokunjika. Anataka kuangalia moyo wako ulivyokunja. Wewe umempa mwingine, sawa, amebeba anapeleka, yeye amekuwa kama wakala, sema amina. Lakini wakala huyo anakwenda huko anatafuna jojo, huko anasikiliza simu, hakitakwenda hicho. Mungu anataka network zote zizime, alafu aonane na wewe ana kwa ana. Wewe umetumia mno mawakala, kwa sababu mtazamo wako unaweza hata usitoe sauti, lakini kwa jinsi unavyogumia tu, Jehova anaangalia macho yamepigwa, uso wake umepigwa, anaangalia mpaka afya yako imetitia, anakuangalia mazima. Unapata jibu kabla, anaangalia unavyogaragara. Sasa wewe unamtuma wakala, na wakala kwambia wakala mpaka kwanza akoge, ajipake krimu, aweke jojo yake, usio na wasiwasi, hilo nitalishughulikia usiku wa leo. Huko hata kuna pipi ikitakwenda kweli. Ana akasema hapana, mimi hapa sihitaji wakala, nakwenda mwenyewe. Ninakwenda. Alafu alipoingia madhabahuni, hata kuhani alikuwa hana nini taarifa, inaonekana alichoka. Sema amina. Maana kuhani alikuwa anamtia moyo tu, wewe kazana tu utazaa, mbona fulani alichelewa, wewe utapata tu. Ndio maneno ya kuhani hayo, lakini yeye alitaka kumsikiliza aliyempa kazi kuhani. Na tatizo linalosumbua watu hasa walokole tulioko mijini, tunapenda sana kutumia mawakala kwa sababu ya nguvu za uchumi tulizo nazo. Lakini hao walioko vijijini, Mtimbira wapi na wapi, kwenye kijiji cha mama yako, atatuma wakala gani? Inabidi anahangaika mwenyewe tu, kwa sababu chai yenyewe kula mbinde. Sema amina. Unakuta mtu analima huko amefunga, kila mmoja amemkuta mambo yake yanayo nini, yanayomsibu. Na wengine wanamsema angalia yule mzee hali ngumu, kazaa watoto lakini wote vichaa tu. Kwa nini mzee yule anafunga bila kutumia nini? Wakala. Ingawaje anachelewa kupata majibu mengine, lakini maisha anapewa marefu. Wanaishi maisha marefu sana wale, kwa sababu wanaendaga wao wenyewe, wanapeleka. Unakuta mtu analima jembe, hata maombi hajui kupeleka tu, Mungu nisaidie, nisaidie mimi, mtoto wangu na sawa, Mungu niinue. Anaishi huyo. Hata tatizo linalosumbua sisi wa mjini, tunatumia sana mawakala.
Sasa ule uzito wake, sio kusema kutumia wakala mbaya. Peleka maombi yako kwa wakala, lakini uzito unaopelekwa sio ule unaokusumbua wewe. Amen. Ni sawa sawa ukawa na mgonjwa wako alafu ukampeleka pengine Muhimbili, madaktari wanamshughulikia pale kama kawaida, lakini ukiona kama yule mgonjwa anakuhusu sana, mgonjwa wako anasema madaktari hapa hakuna dawa, hakuna nini, hawako ovyo ovyo, unamnyang'anya yule mgonjwa mbio mbio, unampeleka Aga Khan. Wakati mwingine ukuta hata kufika Aga Khan hapa anafanya mpango pesa aende India au aende wapi. Kinachokufanya kuhangaika nini? Ni ile kuwa concern. Lakini kwa mtu ambaye usika akwambia wewe usiwe na wasiwasi, hapa Muhimbili ndio penyewe, ndio madaktari best. Hata unafanya huko na huko ni hapa hapa tu. Ni uvivu tu yule, japokuwa dawa haziji. Unakaa hapo mpaka kesho kutwa yake mtu hajaonekana. Uzito wa jambo ndio unaofanya jambo fulani. Na ndio maana Hana aliamua kubeba uzito wake binafsi. Kuna kipindi inakubidi wewe mwenyewe tu ujinyime chakula. Kuna mtu mwingine atakwambia haya maombi marefu ya nini nini, yana msingi mkubwa sana. Hilo ni wazo kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe. Unaweka msingi, unaukabidhi mwaka mbele za Bwana. Unaposema huu ni mwaka wa neema, haishuki hivi hivi. Weka miadi pamoja naye, sema amina, ya kwamba ninataka 1, 2, 3, 4 liweze kutimia kwangu. Hivyo ni vitu ambavyo unaviweka. Nyumba yoyote inayokwenda juu sana, lazima msingi wake uende chini sana. Unahitaji mambo makubwa sana, lazima na wewe uombe nini sana. Unaweka ule msingi wa kueleweka. La sivyo utakuja kulazimishwa kufunga kutokana na matukio. Na kufunga kutokana na matukio yanayokukabili ina maumivu sana. Maana huku una tukio alafu huku una chakula, basi unatembea unasikia kizunguzungu tu cha ajabu ndani. Yaani mwisho wako utazani sijui nimerogwa hivi hivi na hivi, na utakuta wengine watakwambia wamekuibia nyota. Sasa nyota wameiba. Wewe ndani mwako siko Yesu. Wewe unalo jua ndani. Sasa nyota inakuhusu nini? Na Yesu Kristo ndio jua letu. Sema amina. Sasa nakwambia umeibiwa nyota na wewe unalo jua. Sasa nyota itatamba juu ya jua. Ile yote confusion itakupata wewe kwa sababu moja. Sema amina. Haujatengeneza, haujachimba msingi mrefu. Ndio utakutana na mafundisho mepesi na yatakusumbua. Na wale wote hata wakiongea vitu vinaonekana dalili kama viko nini? Viko sawa. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kaja tu kwa kutumia tu psychology wakakueleza matatizo yako. Mwingine anaweza kaja kwa kupandisha maruhani akakueleza matatizo yako. Mwingine anaweza akaja kwa sababu amesoma nyota, wewe ni Gemini, Taurus hii, akasoma matatizo yako. Utazani ni kweli kumefiksi, lakini sisi tunamwangalia Jehova. Kwa sababu kinachotakiwa sio mtu kueleza una tatizo fulani, ni kulitatua tatizo bila kutisha mtu. Kwa sababu hata mapepo yanajua hayo. Hii kufanya fanya kuonyesha miujiza kila mmoja hata pepo anafanya. Kwani Musa alipokuwa ametengeneza pale nyoka, Farao hakutengeneza kwake? Kaambia tena umetengeneza mmoja tu, mimi nakupa wengi hao, chagua, sema amina. Alafu ndio ugomvi ukatokea mahala pale, nyoka wa Musa akashinda. Sasa kinachotakiwa mtu anapokuambia una tatizo hili, usinieleze tatizo, nieleze utatuzi wa tatizo hili na bila masharti magumu. Maana mmepewa bure, toeni bure. Na nira yangu ni laini. Ukiweka masharti tu, mwila umeingia hapo. Na hiyo hauwezi mpaka uwe umefunguka nini? Ufahamu. Ndipo pale unaweza ukaelewa. Kwani unadhani kwa nini leo unakuta Wakristo wengi wanakwenda wakati mwingine kwa wauguzi au nini au watu wengine wanaosoma soma ramli au vipi? Na bahati mbaya wengi wanaofanya hayo wako imani ya upande mwingine. Alafu unakuta wanasumbuliwa ovyo tu kwa namna hiyo, kwa sababu wale wanatumia nguvu ya kigeni. Kwani mtu kusema kwamba wewe namba yako ya simu ni hivi hivi na hivi, hiyo hainisumbui. Kwani simu yangu sinajua namba yangu, nieleze tatizo liishe. Kinachotakiwa ni tatizo lifanye nini? Liishe. Kwani kuna wangapi wanafanya mitihani kwa kubuni tu na wanapata A? Amefumba macho tena anasema hii ni B, anapiga. Haya, anapiga hivi, anapiga. Na akitoka anasema nimeotea, na bado ameshinda huko. Amen. Kinachotakiwa ni akili kuwa na nini? Na ufahamu. Hebu sema ufahamu. Kwani Hana najaribu kuweka msisitizo juu ya maombi. Usije ukapenda sana kubebwa, wakati mwingine ujibebe wewe mwenyewe. Na kuna masuala mengine huwezi ukatrust mtu, huwezi ukamwamini mtu.
Yeye anasema tu unitwike fadhaa zako, mimi nitakupumzisha. Kwa maana anajua fadhaa hizo zitakuletea depression, fadhaa hizo zitakuletea hypertension. Hivyo vitu havitakiwi kabisa kuwekwa walokole, na kufa mlokole kwa BP ni kosa. Lazima ufike eneo unamwambia Jehova Shama, mimi ninakupa swala hili. Kwa sababu mapepo mengi yanapenda kujificha kupitia nini? Depression, kupitia kila kitu. Kwa sababu pepo likikuta lina mawazo tu linaingia kwa njia ya ujanja wa hali ya nini? Ya juu. Hujawahi kuona wakati mwingine umetulia vizuri kwa amani, alafu mtu anakuletea taarifa sio kwa makusudi, yeye kwa nia, yani hana nia mbaya aina yoyote, lakini taarifa ile ikakumaliza, ikakugeuza kabisa siku yako. Hajakuletea kwa kukuumiza, hajapanga kukuumiza, lakini amebana bana, kuna tukio hili na hili fulani hivi na hivi hivi na hivi. Yeye anaona amekupa ujumbe mzuri kujilinda, kumbe ameushusha nini? Ameushusha moyo. Matukio yanatokea, pepo linatumia njia kila aina. Wakati mwingine anaweza kutumia hata rafiki yako akaleta message nzuri, lakini katika wakati usio nini? Mwafaka. Sasa hivi ni vitu ambavyo wewe unatakiwa lazima ukae na kuvijua. Kwa hiyo Hana akaona uchungu ulikuwa uchungu ndani ya moyo wake. Yeye uchungu ni yale maneno alikuwa anasemwa, anasemwa na watu, anasumbuliwa na watu, hata ule upendo wa mume wake ukawa hauna nguvu kuliko uchungu ulioko wapi? Ulioko ndani. Ndio akasema hapa lazima mimi niingie madhabahuni, alafu lazima nimlilie Jehova, alafu lazima niweke nadhiri. Sasa nitataka nikueleze nguvu ya nadhiri. Sema amina. Nguvu ya nadhiri ninakwambia ina uzito mmoja mkubwa kuliko ramli zote zinazopigwa. Maanake hata waganga wa kienyeji, wachawi, washirikina wanaposema kwamba anataka kitu fulani, sijui amwharibu fulani biashara yake ije kwake, kuna maneno huwa anafanya nini? Anayaongea. Na hayo maneno anayoyaongea anaongea kwa pepo. Lakini nadhiri yako wewe unaiweka kwa huyo aliyeumba mapepo yote. Ndio maana kuna nguvu moja kali sana. Yaani nadhiri ni kwamba ni patano lako wewe na Jehova. Na ndio yule akasema kwamba nimepigiwa maombi yote kila kitu, akamaliza akaweka nadhiri, Jehova Shama, utakapofanya hili mimi nitafanya hili. Na Mungu aliona kabisa ameadhimia moyoni mwake, akasimama. Na mtu yoyote yule anapoweka nadhiri, hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna laana yoyote inaweza ikafanya kazi, kwa sababu nadhiri ile imewekwa pamoja na Muumba. Yaani kwa lugha nyingine, mtu yoyote ambaye ameweka nadhiri hawezi kuguswa na kitu chochote. Hawezi kuguswa. Wewe umeshaweka mkataba na Jehova. Na Mungu wetu anasema mimi ni Mungu wa maagano. Mimi ni Mungu wa nini? Wa maagano. Na mara nyingi ni sisi tunaovunja nini? Tunaovunja maagano. Wewe unaamini katika maombi mengi, lakini maombi huwa yanazuiwaga sehemu fulani, na maombi ya kukopa hayana uzito wake, lakini ya wewe ana kwa ana yana nguvu ya upendeleo. Yana nguvu ya upendeleo. Na ndio maana wajanja wote, yani nadhiri ina uwezo wa kuilinda mpaka afya yako. Nilikuwa nikijaribu kuangalia utafiti hivi, hawa watu wa nani, hawa watu wa huko nyuma kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani na kuleta uponyaji kwa ajili ya dunia nini nzima, waliponaponaje magonjwa yao? Yaani na maana akina Yakobo kweli walikuwa watu hawaugui hao? Wakina Isaka walikuwa hawaugui? Wakina Ibrahim walikuwa hawaugui? Walikuwa nakabiliana, walikuwa ni wanadamu kama nani? Kama sisi, lakini walikuwa na mikataba. Na Mungu wetu huwa anaangalia mkataba. Akiangalia mkataba na afya yote anaisimamisha. Ni kweli wewe ni mwombaji, lakini nataka uweke mkataba na Jehova. Walikuwa na mkataba. Mimi niko sana. Leo hii mimi nikiugua kidogo tu nitaita mpaka watu 30 wanaomba. Hii ya kwenda kiwingu kiwingu, hawa wenzetu walikwendaje? Mungu wao sio Mungu wetu sisi. Ni kwa nini hawa hawakupita kwenye haya? Na kuna kipindi fulani kweli kuna wengine alikuwa anaumwa, ambe basi chukua mkate pale, Mungu alikuwa anatoa maelekezo. Lakini kuna wengine unakuta kwamba kwa nini hawakuguswa?
Walikuwa ni wanani? Ndipo hapo Bwana akaniambia hapana, wana mkataba pamoja na mimi. Mimi nikiweka patano hakuna kitu kitakachozuia. Mimi nikiweka patano na wewe katikati ya Kariakoo, cheza na wanga wote watoke kwenye mikoa ya kila aina, na mikataba na matambiko walioweka hawawezi kukutana na tambiko lako wewe na Jehova. Huna haja ya kuchezewa akili. Hawezi mtu yoyote. Anasema, je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Na kuna jambo gumu nisiloliweza? Tazama mafundi wao wote na wote wanaowategemea ni wanadamu. Anajitambulisha Mungu, lakini sisi ni wavivu. Sisi tunakwenda na maombi ya kubebwa. Lakini mimi ninamwomba Mungu kwa ajili yako kwa mwaka huu, weka nadhiri na Jehova. Weka nadhiri na Jehova, uone kama duka lako litaingiliwa Kariakoo. Uone kama biashara yako itasumbuliwa. Uone kama utapata misukosuko ya bodaboda. Sema amina. Kwa sababu yeyote aliyeweka kwenye, aliyekuwa na nadhiri na Bwana, bodaboda haiwezi kumkata miguu. Mpe Bwana makofi, glory. Kuna mambo mengi ambayo unatakiwa lazima uyaelewe. Wenzetu waliponaje? Ule uchungu wa moyo, ile nia ulio nayo ni muhimu sana. Biblia inaendelea kusema, hebu nisomee pale binti, nataka nipige tu nadhiri. Sema nadhiri. Nisomee pale Jehova, Genesis Mwanzo 28:20. Maana naona tu Mungu anasema nitaje mimi kama Jehova Shama. Watoto wangu nataka niwabariki. Na lazima upenye mwaka huu. Hakuna mwanga wala mchawi atakayeweza kusumbua utakapoweka nadhiri pamoja na Jehova wewe. Kwa sababu unajua mapito yako na unajua unatoka wapi na unakwenda wapi. Na saumu hii wakati unafikia ukingoni ndio inabidi uingie kwa nguvu sana. Umeshaombewa sana, umeshakunywa mafuta, umeshafanyiwa kila aina ya sarakasi, waonaje umeshajaribu kupiga na kuangalia kila kitu, hapana. Sasa ingia mwenyewe madhabahuni.
Mwanzo 28:20 anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Endelea tena.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Katika kila utakalonipa, sema amina. Kila utakalonipa nitakutolea nini? Fungu la 10. Akaweka nadhiri, Bwana akinibariki katika safari yangu, sema amina, na kunifanikisha kwenye babe bibobu, huyu mtu lazima atakuwa Bwana wangu mimi, na katika kila jambo atakalonipa mimi nitamtolea fungu la nini? La 10. Sio tu mshahara wa mwisho wa mwezi, katika kila jambo atakalonipa aliweka nadhiri mbele za Jehova na Mungu akasimama naye. Hata sisi leo fungu la 10 lenyewe mbinde kutoa. Kama huko kwenye kiwango pengine cha milioni 1, milioni 2, 200,000 unaitoa vizuri tu. Lakini Mungu akikupandisha kiwango milioni 10, milioni 15, oh, milioni 1.5, nyingi mno. Nyingi nini? Nyingi mno. Hakuna mtu yoyote ambaye aliyefanikiwa kwenye mambo yake, yani aliyefanya jambo lolote ambalo Mungu hakumsaidia. Watu walikuwa na misimamo. Hebu sema msimamo. Yeah, walikuwa na msimamo. Hebu sema nadhiri. Nadhiri ni kitu kimoja muhimu mno, ni muhimu mno uweze kufanya nini? Kukielewa. Na ndio maana Ayubu ananipa raha sana, kwa sababu Ayubu namuita alikuwa ni mzee wa nini? Wa misimamo. Yaani katika misimamo aliyokuwa nayo Ayubu ninaiheshimu sana. Ninaiheshimu sana.
Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu. Sema amina. Hebu nisomee Ayubu 22:29.
Ayubu 22:29, Biblia inasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Amen. Mstari wa kwanza na wa pili.
22 Ayubu 1:2. Ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, je, yumkini mtu yeyote kumfaa Mungu? Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe.
Amen. 31 mstari wa kwanza.
31 mstari wa kwanza. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Anasema nilifanya agano na macho yangu. Sema amina. Yaani anapambana na Jehova, anapambana na Mungu. Nilifanya agano. Endelea na mstari wa pili ule. Rudia tena ili ingie vizuri.
31 Ayubu mstari wa kwanza na pili. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini, na urithi wa Mwenyezi utokao juu?
Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye kusimama. Nafikiri mmenielewa kwa sehemu. Ni nini ambacho kinausumbua moyo wako? Alafu umefika kipindi mpaka unasema sasa sijui nini la kufanya. Watu wengi wameumizwa. Nilikuwa sehemu nafanya sehemu nikawa nawakumbusha. Nakaa nakumbusha haya mambo ya kwenda kuombewa kwenye vihoteli, unapewa sijui chumba namba fulani ukaombewe. Anamuelewa mama yako jinsi vilivyo, anaelewa familia yako yote, anaelewa kila kitu unachopita, lakini pamoja na yote Mungu amepanga kukufanikisha. Sasa ni wewe mwenyewe unajua jinsi gani uwezo wa kuwatetea watu wako katika kile jambo, na unaweza ukaweka nadhiri ya jambo, yani matukio yako ya aina nyingi kutokana na moyo wako jinsi ambavyo unakwenda kuhangaika. Iko neema ya Mungu inakwenda kusimama pamoja nao. Ninamwomba Mungu akakufanyie jambo jema.